Mtu uko différent, unakuwa uko mpole, unaanza questionner, unaanza interroger vie yako donc unakuwa au moins na ka reconnaissance moya hivi juu uliona, okay.
Hawezi kuambia unaona yashazeeka sana, simwache sasa aende.
Acha aende sasa. Unaona?
Aende wapi?
Siabaki pale.
Unawandoki deja.
Batu waache ile maanalyse ya faux. Usikuwe naongelea vitu négatif.
Tuongelee vitu mbaya ku maisha ya mwenzako, hapana.
Usikuwe naongelea vitu négatif. Kwa positif mu vie. Hata kama watu uko na vitu haiko ndio kusema ifo wavipoteze.
Toujours. Ah, Nanson MG.
Oh, Dixon.
Banasema ye mutu yangu.
Ni sawa mon cher.
Uko tayari juu ya podcast ya leo?
Niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na familia yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon.
Banasema bro.
Posez, posez. Tupige masolo podcast épisode.
53.
Ah, on avance comme Rolls Royce.
3 sur moto. Yeah.
Ni sawa sana kabisa. Mimi nafurahi sana.
Est-ce qu'il y a vrai?
Maisha tu iko bien. Unaanza maisha bro, tuangoa ba ingrat. Tumpenda tuko na franga yote sasa unasikia bien nini. Bro, huku nje, ah, hamia hata bila lare wana.
Est-ce qu'il y a bien là?
Huku nje watu wanateseka. Magonjwa. Watu biko nikutana mtu mwa mon cher. Ni âgé lakini ni mama ashako. Ule mama iko na diabète. Ule mama iko na sida. Kisha anakuwa na tension.
Aïe, aïe.
Bro, niambie sasa, kisha na huko nakosa shukuru.
Niko na lari.
Hana. Ni wale tu iko tu ile maisha tu ya hivi hivi. Kisha sasa alizalaka yake watoto biko na msaidia.
Unaona pale anasufuri tena sana. Ngewata na lari basi hata wakati tuliza hata moyo hata na makonje moyo hivi.
Iko na tension, hakule kule kila kitu anagere mama machumvi manini.
Mais bro, bora uzima.
Kisha iko na diabète.
Bora uzima bro. Ya maana tu kuna sana.
Paka shafika mwe diabète ya kujitobola ya insuline.
Yes.
Kisha na au-dessus de tout iko na grand maître sida.
Aitosha wapi?
Ah.
Je kizo kwa eleza kusona muyua personnellement.
Mimi hapa mimi ndeyua.
Tuambie tu hata kujije.
Ile tu nilikuwa façon kwa
Ti hapa kupige masolo atujijanake.
nakuombea.
Tunasema tunakusikia na tunavipitisha vile.
Tunasikia tu mais on ne juge pas. On juge sasa sana. Mpaka tunekala tunajiuliza pourquoi? Juu ya nini?
Juu ya nini uko na shida?
Ewa, njoo nakwambia gratitude ni façon. Atuseme aseme yuko na sida ça non, c'est la fin non, mais ni magonjwa unaona?
Bo ndio peut-être me anakuwaka nguvu ku apprécier ile kidogo yenye iko nayo. No. Santé déjà iko kitu ya maana. Kwa sana mimi nilikuwa naenda kwa hospitali malaria action tena pale watu wako. Bro, unasema mimi sigonjwe.
Alagoni bro.
Acha nipone tu nitoke humu tu nisentire bien.
Hey.
Bro,
Wapo kuna angalia unasema no, niko na grâce, niko bien.
En fait, mumonde kuna watu toujours vitu kuna kitu ya mubaya, uko tena mtu uko na mubaya sana kushinda. Mumonde tena uko mtu uko bien, mais uko tena mtu uko tena bien sana tena kushinda. Donc ni kujua sasa ile sagesse ya kuaccepter, accepter basi ile situation yenye uko hapo.
Ndio maana mtu sana anatoka ku maziko na sasa mtu anatoka mu hospitali, unakuwa kama mtu uko différent. Unakuwa uko mpole, unaanza questionner, unaanza interroger vie yako, donc unakuwa au moins na ka reconnaissance moya hivi juu uliona okay, hivi juu unatoka zika toka tu makao hivi unarudia unasema hivi kitu kidogo tu maisha iko nani tupenda, unaanza kwa hata motivateur wa mamo tupendane maisha iko courte nini.
Ndio. Aimons-nous vivants.
So unatoka ku hospitali unaangalia watu kusema wanateseka, unasema bonekala kwa hospitali hivi kidogo kidogo unasikia familia inatoka pale kwa lia wa kwa kikala ku morgue tona vitu vingine unasema
Maajabu.
kwa unaanza si Goma si morgue na watu kubalabala ndio unapita tu kwa unasema bro kila siku
Pita pale kwa embouteillage.
na ile ni hospitali moja awenda kuya Keshero, awenda kuya Sebeka, awenda kula Charité, awenda kusimaka, awenda wapi, kila fasi les gens sont en train de mourir.
Embouteillage.
Unapita tu hapo unaona shasikia mtu mmoja siku niko mubisi tu apita pale ku general nano malikufa hapa kwa magari za mingi. Sasa yetu gari nyo anaona vraiment wengine wanakufisha.
Uko merewa hivi.
Alifika kama alifika kupale kwa tate yangu. Tate yangu pale alikuwa anamaliza jenga nini. Hii kinyumba kabisa mlijenga mko na espace ya kabambi. Mtu akikufa watu hawezi kosa kwa kuikaa. Bro. Shangana sema ha?
Mubiote we kilio nyo nakia wazi.
Wewe unashinda sema hata fetu unakia waza njo watu kudae.
Asho na deja machambre wako dixon siku batakia batalala huku, famille tatoka ku village
Kwa watu ku bro mapense yao maike. Inaweza kuharibishia tu journée man.
na sawa vile anaongea anaongeaka innocemment, naangalia
No, on dirait iko na biko na ongea biko na sense.
yake anashangala atoki ukijiplana jua unajiplana hapo niliongea tu
Mbona si plaindre? Simesema tu vitu ya simple. Mara nasema unakuwa na roho comprendre, mimi siwezi comprendre. Siwezi man. Comprendre ai.
ucomprendre, anaonyesha tu ke ah no, anaweza kuambia sasa no, gisi niliongelea kilio unawezi comprendre même chose na vya fait. Donc mimi nilikuwa tu natasema batu wanaweza kutana na ba mingi mwenye nyumba.
John falizo su kilio. Ah.
Huku nje kwa watu wanakuletea ma analyse mbona unasema John unawaza vile. Unasikia mwingine anasema hii familia basha jipanga hata baba wao akufe biko hapo bien. Ah
Usangale.
bro, amaka kwa analyse wana sikia hata sasa ah
John unafaa lizo kweli. No, ukisema hata basi hata vya wanazeeka na kanta retraite wataendelea wanaishi vrai.
asiendelee na pata monta na pata sai. Uko unaona?
Mimi naweza kupiga hata lijiwe mimi. Kwa vitu gani?
Non, unasikia tu mtu anakia tuna analyse tu anajiuliza. Juu ya nini unawazia kuleka?
Bro.
Donc ile njoo wengine wanazeeka kama tunaweza wazia ku wengine ile njoo ya mwisho. Na njoo anaanzia yako.
Kwanza ile kwanza kuwaza kwanza unaevita kuwaza hata kuwaza vya vile bro.
Yasha leta déjà les sujets tu. Basi aba anajipanga, aba vraiment vya wale batarishaka abo. Hata baba wakufe bako bien.
We, una ya batu wanasema ile mamo wanazana si quelque chose ya kucheza tu hivi mkinywa.
Uko mbiapi?
Una ya puissance ya love.
Bro,
Hata mproche yako kwa mzee hawezi hawezi kuambia unaona yashazeeka sana, si mwache sasa aende.
Acha aende sasa. Hapana, siabaki pale.
Aende wapi? Abakie pale.
Mais mtu yeye anakia juu hata
Iko kama ni tate yangu, namupenda abakie pale hata milele.
one. Mwingine anakia ile sujet yeye kama inakuwa lourd. Unaisikia kabisa na luma. Alors kwa watu wanakuwa na ile masujet vile anakia unasikia se dixon ashaka na lare hata bamuibe hii $10,000 asha.
Na jasho ilitoka pale.
Non, pourquoi kwanza uko unawazia kwanza ile himale? Jua nini mtu asibaki nayo au jua nini isiongezeke? Ase ashakuwa na lare hata bamuibe ile 10,000 bale haina problème.
Omo useme asa kuwa na lari, anaweza patia hata mtu 10,000 bare na haita mgusa hako. Ongelea vile.
Voilà, sema vile. Hapana kusema sema mwe.
Wanibe 10,000 bare yangu jwani.
Oh no. Yona perdre, hayo sio lipana volontairement.
Ah. Bro. Kwanza hata jwani kwanza usema mimi ndo anibe ile 10,000 bare, nasikia mesha.
Donc unasikia donc kwa masije za trop watu wanakiana zo vile. Unasikia mwingine anasema ah. Oh, mtoto fulani alilungula, ah, ula shazala ba mingi atola angekufa. Ah.
Bro. Ewa makomentari watu watombi, watu wa vile wanakuwa nini ndio anakuwa mkichwa hapo jua wazi vya vile.
Na nikia comprendre ndio maana tulikomala kwa kote yenye watu kuitana balozi. Jua vya vile tu. Juu sasa mtu anasikia maanalizo kwa maanalizo anasema fulani anakuwa mlozi. Juu anasemaka. Juu unaona bana mu associer na comportement ya kilozi.
Na katoto kisa kana kamataka hivi. Aka katakufa tu aka.
Katakuwa kambaraga.
Sasa kesho kanakufa. Basi we jina ilisha kubana. Fulani juzi alikuwa anasema mtoto atakufa.
Ah, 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 ah.
Na medai.
Batu waache ile maanalyse ya faux.
Unawandoki deja.
Usikuwe naongelea vitu négatif.
Tuongelee vitu mbaya ku maisha ya mwenzako, hapana.
Usikuwe naongelea vitu négatif. Kwa positif mu vie. Hata kama watu uko na vitu yako ndio kusema ifo wabipoteze.
Toujours.
Mungu anapapatia ile chance, acha babaki na vile na wewe yako iko nakuya.
Njo vile.
Au kama wewe yako haikukua saa yabo, Mungu atakusaidia mu mafaso ingine, utakuwa na wewe na ingine raha yenye itakuwa tu compare na usione mtu jiko na kitu au iko hivi bien unaanza sasa hapo hata biko hivi.
Ndio. Njo tukua sema bro, kule mwanzo wa hii episode, ile kuapprécier kidogo walikupatia. Mungu anakubénir mais haupendi accepter ile bénédiction.
Unaona tu ya wengine.
Hautatosheka. Banakupatia hiyo ungali naona no, ifo yangu ikuwe na mimi vile.
Ah.
Ukiaccepte yako na utaisentire gizi tu ule iko.
Mi niliona vile bro. Juzi nilikwambia mimi nilikomala na rafiki yangu au ndio walikuwa ka eze. Mimi nilikuwa nisikia tu niko bien na wenzangu juu. Façon walikuwa nitia tu biko tu nao walikuwa éduqué bien kwa hapo, unaona?
Ndio.
Sikujisikia hata siku moja niko na façon ya kuenvier, sana envier via. Non, mais nilikuwa niona profiter kwa ile façon hapo kukua vile kisibiko, unaona?
Ndio anglais anasema true love.
Juu na yake kupaleshi tulikuwa zamani tulikuwa kula kama maragi pale ya mawesa. Mimi na sana kwa pili yangu bana kula mamaragi ya kalanga mafuta ya chife.
Wewe.
Bro, mimi nafurahi tu vile. Mimi napenda waendelee vile kisibiko mimi na sasa kwa dixon anakula maragi ya vrai.
Wewe.
Nakula maragi walitia moka wa nini? Walitia moka tomato. Uko unaona? Mais hakuna siku ndaambia sana jua nini hapo tu. Choko tunakula hivi hapo no. Na Mungu anaangalia vile unakia kutana sasa we so na komala anakutia mwele niveau hivi ulikuwa unaona sasa kitu danger unaanza vipata mpaka unaona sasa ah, kumbe ningekuwa tu pasia muvi wa. Ona mimi leo nishaanza juzia sasa ile maragi, nishaanza tia sasa kwangu sasa nishaanza piga maragi yangu iko mo tomate.
Kama wesa.
Nikipenda niipige, nikipenda niache.
Ndio.
Unaona? Inatudemande tu ka patience kadogo muvi na kuapprécier ile uko nayo.
Kadogo mon cher, kadogo.
Juu unaweza naye haukula ile unakula ile maragi ya mawesa. Kuko mwenye hakupata tele maragi sasa. Hakupata. Donc hana kwanza hiyo sasa tetosha hapi. Kisha ule hana meko amboni sante kisha kwa mwenye iko mgonjwa na hana vya kukula. Uko na kisivi kwa shuka. Kisha nakuwa mashadai sasa.
Hana kitu sasa.
Pa.
Kwa kuliwa na mivunyu.
Donc banduku, episode yetu ya leo tunaishia pale, mais apprécions ile kidogo tuko nao, ile kidogo kuna apprécier.
Appréciation.
Mungu anaangaliaka ile nayo kisha kesho anakupatia vya mingi sana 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 sana.
Ndio.
Usiangalie useme oh, jua ni fulani njoo ko hivi, jua ni mimi sikuwe hivi, jua ni yeye tu, jua ni wao waliko malabi ao. No. No. Vile nakuwa na marealité ya trop. Na wewe utakuwa vile uko to positif. Ukiombea mwenzako mazuri, utapata nao mzuri. Ukiona mwenzako bana prospero na furahi, Mungu atakupatia raha kushinda ile.
Ile mot ya anglais la c'est kama clap, clap, clap for others until your day come.
Clap for others. Yeah.
Your turn come.
Applaudis pour les autres jusqu'à ce que ton tour arrive. Toujours. Et unaona mwenzako anaganye.
Pigia mikono. Siweki kisirani. Ah, mbona njo mimi njo nipasha pata. Ene ya nini?
Mwenzako anapata ka promotion.
Pigia mikono. Félicitations.
Mwenzako anafanya sijui nini? Anazala. Sasa sema tu nini nini. Wewe tunasikia tu watu tena kwa ngumba hapo. Nashangaa.
Zalaka zalaka kila siku.
Ewa, applaudir tu.
Nini? Piga mikono.
Sawa, tukutanane kwa episode ya kufuata, tuaime, tupartage na tukutanane ba trop juu émission tuendelee kuna vimba na vimba na vimba.
Ouais. Poussez, poussez toujours.
Yes.
Ouais.
Tushaanza enda ku voyage vers 100. Tushatoka déjà tuko ma cinquantaine. Merci wana Dixon, tukutanane à la prochaine. Haiko vile.
Ensemble, frère. Ciao.
Ciao.